Wakulima wa mkoa wa Ruvuma wamekuwa na changamoto nyingi ikiwemo changamoto ya kuibia mazao yao hasa wakati wa upimaji, ambapo wakulima wamesema kuwa mizani ya mawe ambayo inatumiwa na wafanyabiashara mara nyingi wakulima hao huwa wanaibiwa, hivyo ujio wa mfumo wa kidijitali utasaidia wakulima kuondokana na changamoto hiyo.
Mzani utavyoweka gunia la mahindi itatoa risiti, risiti ile itasoma pamoja huko kwenye kishikwambi yenye usahihi, tofauti na ile mizani ambayo wanatumia wafanyabiashara huria, ambayo inakuwa ni mizani ya mawe inapigwa rula. Kwa hiyo pale ni rahisi mkulima kuibia, lakini kutokana na mzani huu wa digital itatusaidia sisi kupata kilo zetu za usahihi. Pia itasaidia kwa vyama vya ushirika na vikundi mbalimbali vya stakabadhi ghalani, pale mkulima anapopimwa mahindi yake anakuwa na risiti, risiti ile itamsaidia kutambua kilo zake kwa usahihi.
Tunapofikia wakati wa kufanya biashara ya mazao yetu, ili kila mkulima anufaike na biashara hii ambayo itafanyika kimtandao, ambayo inaondoa adha yoyote ya upotevu wa haki za msingi za mkulima, yaani kupotelewa mazao kwa mfumo wa upimaji. Kwa maana hiyo pia tutaondokana na ile adha tunayopima mazao kutumia madebe, dumla na vile vipimo ambavyo tulikuwa tukivitumia.
Mkoa wa Ruvuma changamoto kubwa ya maafisa ugani ambapo hitaji ni maafisa ugani 900, lakini mpaka sasa mkoa una maafisa ugani 300. Hivyo uwepo wa mfumo wa kutumia wakulima viongozi utasaidia kuondoa changamoto maafisa ugani katika mkoa wa Ruvuma.
Changamoto ya upungufu au uhaba wa maafisa ugani bado ni kubwa. Kwa hivyo kupitia utaratibu huu tunaamini utaratibu huu utatusaidia kufikisha zile huduma za ugani pale ambapo hatuna maafisa ugani. Mkoa wa Ruvuma tunapaswa kuwa na maafisa ugani takriban 900, lakini waliopo ni 300 ambao ni sawa na asilimia 35. Kwa unaweza kuona bado tuna safari kubwa ya kuhakikisha kwamba huduma za ugani zinafika kwa wananchi wetu, hata kwa yule aliyoko Konganyita kule Nyasa, basi ana uwezo wa kupata huduma za ugani pengine kupitia utaratibu huu.
Akielezea sababu ya kuja na mfumo wa kidijitali, Felix Awino, meneja mradi wa AIDI, amesema mradi huo upo kwa lengo la kuwaingiza wakulima kwenye mfumo wa kidijitali na wamedhamiria kuhakikisha wakulima wadogo wanapata masoko ndani na nje ya nchi kupitia mfumo huo.
Kwenye mradi huu tuna kipengele cha kuhakikisha wakulima wadogo wanapata masoko ndani na nje ya nchi kwa kupitia mifumo ya kidijitali. Kwa Kiingereza tunasema tuna jukumu la kuensure structured trade and markets for smallholder farmers via digital platforms. Kwa kutambua hilo, tumeshirikiana na wadau wa serikali ambao wana mifumo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni bodi ya stakabadhi ghalani, ambao wao kazi yao kubwa, nafikiri pia watajieleza, itakuwa ni kusimamia masuala ya ubora wa mazao ambayo yanaenda kuuzwa kwenye mfumo wa kidijitali. Na pia tuna wadau wengine ambao ni Soko la Bidhaa Tanzania TMX, ambao jukumu lao kubwa litakuwa sasa ni kutafuta masoko na kuuza mazao kwa njia ya kielektroniki kupitia mfumo wao unaoitwa OTS, Online Trading System. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rotai imekuwa ikifanya kazi mbalimbali na taasisi tofauti tofauti, mojawapo ikiwepo ni Tume ya Maendeleo na Ushirika, ambao kwa sasa kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo na Ushirika, Bodi ya Stakabadhi za Ghala, TMX, tumekuwa tukifanya kazi kwenye mazao ya kahawa mkoani Kagera, mazao ya ufuta mkoani Lindi, zao la korosho mwaka huu, na pia zao la not choroko, mbaazi ambayo iliuzwa mwaka jana. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba mwaka jana wakulima wa mbaazi walifurahia sana upatikanaji wa bei nzuri sokoni. Ile ilitokana na kwamba mifumo ile iliendeshwa kielektroniki.
Kidijitali, ikapelekea kupatikana kwa bei ambayo ni nzuri kwa wakulima wa mbaazi. Katika mkoa wa Ruvuma, target kubwa ya mradi ni kuingiza mazao ya mahindi, maharage na soya beans kwenye mfumo rasmi wa mauzo ya kidijitali.
Kwa majina naitwa Eva Msangi, ni afisa mipango kutoka taasisi ya Soko la Bidhaa Tanzania, au kwa Kiingereza ni Tanzania Mercantile Exchange TMX. Ni taasisi ya serikali na iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Fedha, na kazi yetu kubwa sisi ni kukutanisha wauzaji na wanunuzi wa bidhaa kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha bidhaa za Tanzania zinauzwa kwenye soko la ndani na soko la nje, lakini kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo kama tunavyojua, dunia sasa hivi iko kasi sana, kila kitu kipo kidijitali. Kwa hiyo serikali pia ikaona kwenye upande wa kilimo na wakulima wasibaki nyuma, ili tuweze kupata masoko au kuaccess masoko ya nje ya nchi, na sisi ni wajibu wetu kuingia katika hii mifumo ili tuweze kupata bei za soko la dunia. Yaani ifike wakati mkulima mdogo kuliko amuuzie mtu wakati ambaye huyu mtu ndo atakwenda kuuza soko la nje, yeye aweze kupata ile bei moja kwa moja kwenye soko la dunia. Kwa hiyo kiufupi kabisa tunavyofanya kazi, soko la bidhaa inauza taarifa ya ile bidhaa ambayo iko kwenye ghala au tunasema maghala ambayo yamesajiliwa na bodi ya stakabadhi za ghala. Tukishachukua ile taarifa ndio tunaweka kwenye mtandao. Baada ya hapo tunafanya ratiba ya kuwasiliana na wanunuzi wa ndani na nje ya nchi, tunapanga minada, wale wanunuzi wanaweza kushiriki na mnunuzi anayeshinda anafanya utaratibu wa kuweza kuchukua ule mzigo na kuusafirisha kule anakoupeleka.
Naitwa Witness Temba, ni afisa kutoka Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala. Hii ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara yenye majukumu mahususi ya kusimamia huu mfumo wa stakabadhi za ghala. Sasa kwa mkoa wa Ruvuma, kwa wilaya zake zote, naweza kusema mfumo wa stakabadhi za ghala sio kitu kipya. Kwa hivyo na kwa wakulima wadogo wadogo, hata wakati hata wakubwa, tunavyoongelea masuala mazima ya kuelekea masoko ya kidijitali au hii mifumo rasmi ya masoko kwa ujumla, mfumo wa stakabadhi za ghala ni moja ya nyenzo ambayo inawezesha kuyafikia haya masoko. Wameelezea wenzangu waliotangulia kwamba kufikia hii mifumo rasmi ya masoko, mifumo ya kidigitali, taarifa ni jambo la muhimu sana. Sasa tunajua mazao yapo, mazao mbalimbali, wakulima wanazalisha, lakini hizi taarifa tunazipataje? Kwa kupitia mfumo wa stakabadhi, wakulima kupitia vikundi vya wakulima na vyama vya ushirika vya msingi wanaweza kukusanya mazao yao katika ghala ambazo zinatambulika au ghala zenye leseni na wakapatiwa hii stakabadhi ya ghala. Stakabadhi ya ghala inakuwa imebeba taarifa zote zenye kuhusu huu mzigo, taarifa za ni kilo kiasi gani, zinamilikiwa na nani, lakini pia taarifa za ubora. Kwa hivyo mahali ambako bidhaa inakuwa imehifadhiwa inakuwa inatambulika.
Hii ni Site TV, Newton Ndenda, Songea.